Wa Samakiba Foundation, Team Samatta pamoja na Team Kiba. Team Samatta kumradhi, wakipata ushindi mara mbili. Team Kiba wakipata ushindi mara moja, lakini sare moja. Mwamuzi wa mchezo ni Othman Kazi, ambao hakika imekuwa ni jambo zuri kweli kweli. Kinachopatikana ni kwenda kwa jamii ama kurudisha kwa jamii. Samakiba Foundation. Yote kwa yote kinachopatikana basi kwenda kusaidia watoto ambao wamekuwa wako hapo. Kabin John, Athman Idi Chuji wamepambana kweli kweli. Dhamini vifaa vya michezo katika mchezo huu kuashiria kwamba ni hatua za mwisho mwisho kabla ya kwenda kuanza mchezo wenyewe. Kwa wachezaji wenyewe wanatabasamu kuonyesha amani, upendo. Ambia hapana bwana, irushe dondoshe. Osman Kaz ndio mwamuzi wa kati kwenda kuongoza mchezo pamoja na CDC Ramadhan Ibrahim. Picha pamoja hiyo Team Kiba. Tayari kweli kweli. Naam, kabumbu ndio hivyo tena, imekwisha anza. Team Samatta dhidi ya Team Kiba katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Nani ataibuka mbabe katika mchezo huu? Tusubiri tuone. Ulama Eid Salum Kidedea anakuletea matangazo haya live. Kimbilia kweli kweli kule Deus Kaseke na Fiston Mayele. Fiston Kalala Mayele. Oh, anatambaa kwa Deus Kaseke, uko ndani, mpira unakwenda nje. Alikiba anapoteza nafasi. Tazama hiyo hapo. Kwenda kutambaa tu pale Deus Kaseke. Wanasogea nao, inanyanyuliwa sasa kutafuta Sebo, cheza kule mlinda mlango Abu Twalib. Ima Jimmy Gomba kaiwekea kwa Fiston Kangwa. Hiyo hapo Kiba, mpira anakwenda nje, anapoteza nafasi tena Alikiba. Shaban Chilunda anapoteza kwa Mudathir Yahya Abbas. Mudathir alikuwa anakwenda nao Mudathir Yahya Abbas. Fiston Mayele, Mzee Makorokoro Ibrahim Jimmy Gomba, hiyo kwa Alikiba. Alikiba anajaribu kuondoka nao, Ajibu acheza mpira ule Abu Twalib Sheli katika benchi, tabasamu ilikuwa inaendelea. Hey. Ibrahim Jimmy Gomba kaichinjele. Haya, Simon hiyo hapo, Ajib Off target. Kishuti ile kwenye benchi huku watu walikuwa na vichwa tu. Kaiweka kwa Kevin John, hiyo hapo Mohamed Samatta anasogea nayo tena, akiwa anaiita iko kichwa kinakataa, anakwenda kutoa nje Dickson Job. Kichwa ambacho kimepigwa kile kwenye benchi huko kana duato namna gani? Weka kona moja ndani huku, cheza kule, goalkeeper unamtoka Jonathan akiwa anatoa maelekezo. Faisal Salum Abdallah shaka pembeni kwa Kangwa Bruce. Bruce Kangwa kakrosi maliza huku Suva. Suva! Simon Happygod Msuva anawatanguliza Team Kiba. Mashabiki hao wa Team Kiba. Magoli mazuri. Tazama Kangwa Bruce aliweka cross ndani ile akaituliza, akawa yuko huru tu Simon Msuva kupiga pira, anakwenda kubabatiza Henry Joseph. Mpira ukaenda ndani ya lango, kapoteza timing goalkeeper Abu Talib Msheli. Ilikuwa Lusajo Mwaikenda pamoja na Henry Joseph Shindika. Shida kucheza mpira ule. Samatta kwenda kupiga mpira lakini kwenda nje kona. Kibwana Fiston Mayele na Fiston Kalala Mayele kwenda kukutana na Henry, kwenda kukutana Lusajo. Kevin John, Kevin, hiyo hapo imefika kwa Shabani Di Chilunda. Kevin cheza mpira unakwenda nje. Leo Kaseke akicheza kama mlinzi wa kulia leo acheza tena na Shabani Chilunda, kaiweka kwa Kevin John. Kevin, hiyo hapo Shabani Chilunda, Chilunda mpira unakwenda nje. Bwana Samatta Dickson Job, Bwana Mohamed anaiweka kile kamata Jonathan January. Sheka ndani nzuri sasa imefika Segiara kaiseti kwa Kevin John. Kevin John kwa Deus Kaseke. Toa mje mpira ule. Mbwana Samatta. Hiyo hapo kwa Deus Kaseke. Na kwa zuri kamata mlinda mlango wa Jonathan January. Ingine nzuri kweli kweli na Kevin John. Bwana Kevin John anacheza na Mbwana lakini anapoteza. Mbwana anapambana nayo na tena ndani nzuri ya kile anacheza anaondosha kwenye hatari. Ibrahim Jimmy Gomba, Faisal Salum Abdallah kwa Ibra Kadabra. Chepiga kofi ile imefika kwa Kangwa Bruce. Bruce Kangwa. Hiyo hapo. Oh! Rondosha. Hey. Ibra Kadabra kwa Alikiba anacheza na Kangwa. Kapewa Alikiba. Alikiba. Maridadi sana ile. Lakini mpira wake umefika kwenye mikono ya Abu Twalib Msheli. Obwa. Kairudisha kama ilivyo. Kama atamlinda mlango Januari. Kaitwa pasi kwa Ibra Kadabra. Ibrahim Ajib. Ibra Migomba. Migomba tena. Ibrahim Ajib Migomba, mwamuzi anasemaje? Osman Kazi anasema nyanyuka. Haya, Samatta Mbwana Ali Samatta. Mbwana hiyo hapo kwa Kevin John. Ambaye alikwisha otea. Bado bao ni moja kwa Team Kiba, Team Samatta hawajapata kitu. Fiston Mayele. Fiston Mayele hajatetema. Fiston Kalala Mayele amekwisha otea. Hiyo hapo. Amekwisha otea Fiston. Bwana. Hiyo hapo Kevin John. Kevin John! Wana level scoreboard. Style ya kwenda kushangilia hiyo. Bench wamesimama. Fanya kazi kubwa Mbwana Ali Samatta nahodha. Mashabiki hao Team Samatta. Tazama hiyo hapo. Alijaribu kupambana nayo kweli kweli nahodha Kevin John akaona hii ni ya kwangu tu, akamtoroka Bruce Kangwa. Kaenda kufunga kirahisi. Hii Bruce Kangwa almanusura aende kwenye mlingoti, na alifika vile vile kwenye mlingoti ule. Sema alikuwa na tahadhari tu. Nani Ibrahim Ajib ndio amekwenda nje, anashushia na maji kwanza. Ya Zaid Omar kamata mlinda mlango kwenda kuiondosha.
Henry Joseph Shindika, Jimmy Gomba, yule Osman Kazi akamwambia nyanyuka. Ule msitu ulikuwa umesheheni kweli kweli. Naam, dakika 45 zimekamilika katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Mchezo maalum kwa Team Samatta, 4 kwa Team Kiba. Shot off target ambayo kulenga lango ni 1 kwa Team Samatta, 5 kwa Team Kiba, kona ni 1 kwa upande wa Team Kiba. Akiwa anaanzisha dakika 45 za kipindi cha pili, Team Samatta dhidi ya Team Kiba, 1-1. Ambundo, Mbwana Samatta nzuri kwa Dickson Ambundo, cheza kule Abdi Banda, Dickson Job, Simon Happy God Msuva, Simon Msuva anapita, naweza sema ni foul. Njano. Kula kadi ya njano na kumzuia Simon Msuva wakati anaondoka kwenda kumshika. Na kwa ndani sasa kucheza mlinda mlango anapangua ile na kuondosha kwenye hatari. Mudathir Ali Kibwana Shomari weka ndani nzuri kule Mayele, cheza anaondosha kwenye hatari ya Zaid Omar ya nagonga nguzo ile juu ile tambaa panya ile shaiweka nzuri kweli kweli. Sasa Simon Msuva weka cross ndani Mayele ya Zaid Omar Ali Kiba hiyo hapo. Mpira unakwenda nje off target. Hey. Kichwa kile cha Simon Msuva kimekwenda juu ya lango. Haji Manara anakwenda kwa Osman Kazi anaambia ameingia ndani kabisa katika pitch Haji Manara. Tabasamu likitawala kuonyesha kwamba jamii inakuwa katika furaha vile vile ya vitu kama hivyo. Mabadiliko kwa timu Kiba. Nafasi ya Dickson Job kwenda kucheza Abdi Banda, weka mpira moja mrefu huku, hiyo hapo, na ameshatoka goalkeeper. Mwamuzi anasemaje? Na ameonyesha kwenye kiduara cheupe, bila shaka Simon Msuva alikuwa anaenda kwa goalkeeper, alikuwa anaenda, tazama, kwenda kumzuia Simon Msuva. Tafsiri ya mwamuzi Alikiba ndo anakwenda kupiga penalty. Alikiba! Bonge moja penalty. Penalty moja maridadi sana. Alikiba kwenda kupiga penalty moja matata kweli kweli. Penalty ya viwango ikaenda kwenye nyavu, ikatambaa kwenye nyavu. Penalty inayotambaa kwenye nyavu bwana inakuwa penalty ya viwango kweli kweli. Imeenda kupiga penalty za na nyavu za pembeni zile. Goalkeeper amegaagaa tu kule kama Faraji. Bench wameinuka wote, wengine kazi yao pale ni raha tu. Msuva tena, Simon Happy God Msuva, Mayele anakataliwa, Kibwana Alikiba, Mayele alafu ni offside. Line one. Watu wanataka kumuona Mayele kitetema, hapana, ilikuwa ni offside. Kangwa jaribu kuja nao tena, Ambundo tayari kushotea Tena goalkeeper. Hey. Ilikuwa ni hatari kweli kweli. Henry Joseph anakwenda kwenye bench. Pia kwa Team Kiba kuna mabadiliko. Samatta Mbwana Shabani Lichilunda yapo katika njia. Kane kamata mlinda mlango. Do Shabani Lichilunda kwa Dickson Ambundo kamata mlinda mlango. Chezo anacheza sana wa Bakari Shaboy, imewekwa ndani, anakataliwa. Suva! Simon Apigori Msuva. Oh. Tayari kweli kweli. Anakwenda kuadidimiza Team Samatta, anapachika bao moja zuri kweli kweli. Alinyanyua tu Sure Boy. Watu wakadili na Mayele, akamwacha Simon Apigodi Msuva, kaiweka mbali kweli kweli kule. Mwamuzi Osman Kazi anakuja kwa mwamuzi wa Kiba. Bila shaka naye shughuli imekuwa pevu. Kuchukua nafasi ya Msuva. Shimwibwe. Kane Dickson Ambundo. Ambundo mpira akiwa anakwenda nje of target. Ya Zaid Omar na Olatunji Jibril. Shakiwa katika njia. Kane kwa Samatta. Mbwana Samatta inajaa kwenye kamba. Amefunga Mbwana Samatta, manahodha timu zote mbili wakifunga, huku Kiba amefunga na Samatta naye amefunga. Alikiwa na Dickson Ambundo Kane wanahodha Mbwana Samatta kaiweka kambani ile maridadi kweli kweli. Team Kiba yeye anaambia kai, mimi naambia wamwache tu, lakini security kwa sasa anaambia hapana. Feston Kalala Mayele kataa kule. Sean Oduro leo Feston Mayele anakwenda kula sahani moja na Feston Kalala Mayele. Kane Ambundo, Ambundo anapita nayo, mmoja anasemaje? Ni foul. Shapigolo hey. Haamini Kane shanyenyua ile Samatta, shapigwa mtu chenga maana kweli kweli. Mwamuzi anasemaje? Ni foul katika 18, kadi ya njano. Tazama hiyo hapo, akawa anaondoka akaikiwa konga lile kwenye uso wake. Tafsiri yake ni foul. Anakwenda kwenye bench. Feston Mayele kwenda kupumzika. Www yao. Wana level scoreboard. Hapana, mabao ni matatu, Team Samatta, Team Kiba. Iliyozaa penalty fall hiyo hapo ndani ya 18 fall ile, tafsiri yake ni mkwaju penalty ambayo imefungwa maridadi kweli kweli kwenda ku level scoreboard.
Aliuzwa goalkeeper. Samatta mwenyewe anakwenda kupumzika. Haya, wajaribu kuweka mpira unakwenda nje kule, kuonyesha tu amani, upendo na umuhimu wa tamasha hili ama mchezo huu. Fiston Mayele anamwangalia ambaye huyu ndo Mbwana Samatta. Aliko amefanyika kwa Team Samatta. Mshwa Boy anakataa Oduro. Ghana Boy Sean Oduro wanakwenda sana Abubakar Salim Sure Boy akaiweka kwenye njia Sean Oduro, kaona hapana. Dakika mbili ambazo zimeongezwa na mabounsa hao wa K4S Security wako vizuri kweli kweli. Fanya kama mchezo wa kishiriki. Kane Dennis anakwenda nje, inacheza mpira pale, anapoteza nafasi ile. Olatunji Jibril piga mtu chenga maana kulikuwa anajaribu kucheza sasa. Saloma Kalsam Shoboy, Shoboy kumsukumiza ndo anakwenda na mpira. Olatunji akamata mlinda mlango. Mwamuzi anasema wekeni mpira kati, hii kumaanisha kwamba dakika 90 zimemalizika katika mchezo wa Team Samatta na Team Kiba. Anapata maji yake ya uhai na akiwa anapiga kama za Mayele zile. Kia kwenda kupungia mkono mashabiki, jambo jema, jambo zuri katika michezo, na vile vile ni mfano kuigwa kwa Mbwana Samatta pamoja na Alikiba. Hii ni udabudabu ambao ulikuwa unafanyika kwa dakika zote 90. Huyu ni Simon Happy Msuva. Simon Happy God Msuva bado wamo kweli kweli. Simon jua kule Difaa Jadida ama kule Maghrib. Simon Happy God Msuva. Olatunji Jibril ameingia kwa dakika chache, ameonyesha vitu naye vile vile katika mchezo huu. Abdi Banda. Banda anafunga. Ambundo. Jackson Ambundo anafunga kwa upande wa Team Samatta. Anakwenda kupiga mkwaju wa penalty ya pili. Team Kiba wanafunga, weka kabani mpira ule. Naweza kusema wakati mwingine kama magokipa wanakimbia. Alifunga katika kusawazisha bao la tatu kwa upande wa Team Samatta. Sasa anakwenda kupiga mkwaju wa penalty, anafunga. Anafuata gokipa Jonathan Januari. Jibril Olatunji kutoka Benin. Jana kutoka Benin. Olatunji. Jibril Olatunji funga moja penalty maridadi kweli kweli. Ana rasta hivi kichwani. Olatunji. Anastahili sasa. Team Samatta anapoteza. Anapoteza mkwaju wa penalty. Amedaka penalty ile Jonathan. Hesabu yake ilikataa. Piga tu akauma meno. Chuma meno. Team Kiba penalty ya nne wanafunga nzuri kweli kweli. Kwenda markiti mpira ule. Shindwa kuuona.
Shuti moja maana kamata mlinda mlango, penalti ya pili wanapoteza na shughuli imemalizika na Alikiba katika furaha kweli kweli, hii ikiwa sasa wamewafunga mara mbili sambamba na wao Team Samatta wakiwafunga Team Kiba mara mbili na sare mara moja, kuhitimisha mara tano ambazo wamekutana. Furaha hiyo ya King Kiba, furaha ya King Kiba ikawainua wote Team Kiba, nao wamefurahi. Soka inapendwa bwana.
Bora tuwachukue watu ambao wataona aibu kufanya yani kuaibisha kazi yao.
Abdu Kiba yuko na Mohamed Samatta. Namna hiyo Team Samatta kipata mikwaju miwili na Team Kiba kipata mikwaju minne. Kikombe ndio hicho hapo. Kikombe ndio hiko hapo. Kikombe ndio hiko.
Na tukio ambalo linaendelea hivi sasa ni utoaji wa medali, na kama ambavyo unaona Fiston Mayele na Othman Kazi wameweza kubadilishana jezi. Lakini pia kama ambavyo nimekuambia hapo awali, tunaona watu mbalimbali wakiwa katika meza kuu pale. Wanaopita pale kuvalishwa medali ni timu Alikiba. Wao ndio ambao wanavalishwa medali zile. Wanavalishwa medali na katika dakika za awali, lakini baadaye kipenga kile kikaja kuchukuliwa na mwamuzi mwingine ambaye naye pia alienda kumaliza mchezo ule. Kuna mchezaji mmoja unamuona kwa mbali, nimejaribu sana kumtafuta lakini amekuwa akitukimbia. Na moja kwa moja tukio linaloendelea hivi sasa ni Team Kiba kuweza kukabidhiwa mwali wao ama lile kombe, na ambaye amefanya hilo ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla. Kama unavyoona Team Kiba wako wanashangilia kweli kweli mara baada ya kukabidhiwa kombe lile ambalo sasa hivi kwa mujibu wa matokeo yalivyo ni kwamba Team Samatta wameshashinda mara mbili, Team Kiba wameshinda mara mbili na mara moja ambapo mashindano hili ama tamasha hili lilifanyika pale Iringa, walitoka sare. Unaweza ukashuhudia namna ambavyo wanashangilia hapo. Unaweza ukashuhudia namna ambavyo wanashangilia hapo.